Alafu siku moja, Your Excellency, kwa sababu wabunge wako hapa na wanajua vile tulikuwa tunamwambia yeye ya kwamba lazima aoe. Siku moja akaniambia, leo niko na news. Nikamwambia ni news gani hiyo utaniambia? Ya kuoa ama ni gani ingine ambayo sijui? Akaniambia mimi nitaoa kwenyu, kwa sababu umekuwa ukinisumbua kila siku nioe, sasa ndaoa kwako. Hey, mheshimiwa, haya ni makubwa, lakini karibu hata ndaoa the grandchild of Mzee Lerionka Ole Ntutu. Nikamwambia wako wengi, ni gani moja? Aniambia relax, relax. Nafikiri Sudi kama ako hapo anajua pahali wamekuja kuniambia maneno. Na kutoka hapo alikuja akachukua ama akapata bibi yake ambayo ni Naiyanoi Ntutu. Na mimi nashukuru kwa sababu tangu wapatane wako na watoto wawili, beautiful, two beautiful daughters. Na nataka tu kuambia jamii ya Ngeno, kwa sababu wako hapa katika desturi ya Kiafrika, hasa jamii ya Wamasai na Kipsigis, kwa sababu najua huyu sasa sio wetu. Hata kama Joanna Ngeno ameenda, huyu ni mtoto wenyu na ataendelea kuwa bibi ya Ngeno mpaka Mungu pia atukutanishe huko mbinguni. Jambo lingine.